Naitwa Angelica Pesha, afisa mkuu wa Tigo Pesa. Nina furaha leo tuko hapa Dodoma tukiwa katika hafla ya makubaliano kati ya Tigo na TCDC ili kuendelea kuwawezesha wakulima kupokea pesa kupitia Tigo Pesa. Tumekuwa na makubaliano hayo kwa miaka miwili iliyopita. Leo tuna sign tena mwendelezo wa makubaliano haya kwa sababu tumeona faida nyingi sana kwa kufanya kazi pamoja, na ushirikiano huu umesaidia wakulima kwa kiasi kikubwa sana, ambapo vyama vya ushirika, kwa kupitia vyama vya ushirika tumeweza kufanya malipo ya mazao mbalimbali ikiwemo karafuu, kokoa, mbaazi na mengine mengi. Tumeweza kulipa takriban bilioni 20 kwa mwaka huu ulioisha kwa ushirikiano huu. Na pia sisi kama Tigo tunaendeleza financial inclusion kwa sababu tunatambua umuhimu wa wakulima na umuhimu wa kufanya kurahisisha miamala ya Watanzania ili waweze kuishi maisha ya kidijitali. Sisi kama Tigo kwa kushirikiana na TCDC tunaelewa TCDC wana vipaumbele 7, na sisi tumejikita kwenye kipaumbele cha 7 ambacho kinasema strategic partnership au makubaliano ili kuendeleza na kuwafikia wakulima zaidi. Na sio tu kwa wakulima, tunavyoenda mbele tunataka kuexpand ili tufikie bidhaa nyingine. Kuna fisheries, kuna vitu vingine ambavyo vinafanyika na tume ya ushirika. Tumeconcentrate kwenye wakulima, lakini tunataka kufanya expansion, na expansion hii itakuwa na sio kupokea pesa tu, tunaenda kuangalia jinsi gani nyingine tunaweza tukafanya kazi nao ili kuwawezesha wakulima kufikia na kupata pesa kirahisi. Tunaweza tukaangalia huduma za mawakala, tunaangalia huduma za communication in general. Kama Tigo tumeimprove mtandao wetu nchi nzima ili kuweza kufikia zile sehemu ambazo tulikuwa hatujafikia vizuri. Kwa hiyo tunafurahi kwa successes tulizopata kwenye mkataba uliopita, na tunategemea na tuna look forward tunavyoenda mbele kuboresha zaidi.
Naitwa Benson Ndiege, mimi ni mrajisi wa vyama vya ushirika na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Sisi kama ushirika, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha, kama Tume ya Maendeleo ya Ushirika, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha maendeleo ya ushirika nchini. Na moja ya maeneo ambayo ni muhimu kwa sasa ni kuboresha mifumo ya mauzo ya mazao ya wakulima. Mazao haya kama mnavyojua, tunauza korosho, tunauza pamba, tunauza dengu, kokoa na mazao mengine kama hayo. Changamoto ambayo tumekuwa nayo kubwa ni namna ambavyo wale wakulima wanalipana wakiwa kwenye vyama vya ushirika, na tumekuwa tukipata changamoto ya wizi, lakini pia hata na wakati mwingine ubadhilifu wa fedha za wakulima wakati wanapokuwa wanalipana. Na hii ni kwa sababu zile fedha huwa zinabebwa cash kutoka kwenye benki, labda mmoja anaenda anachukua anakuja kuwagawia au kitu kama hicho. Kwa hiyo mifumo hii ambayo tunaitaka sasa ni mifumo rasmi ya malipo, na hii ndio maana leo tuko hapa na kampuni ya Tigo ili kuingia makubaliano ya kuwalipa wakulima kwa kupitia simu zao ambazo wanazimiliki. Kwa hiyo ambacho kinafanyika ni kwamba hawa wenzetu tutakapokuwa tuko kwenye mifumo ya minada kwa mfano au mauzo ya mazao ya wakulima kupitia vyama vya ushirika, wao watatusaidia kuwalipa wale wakulima kupitia kwenye simu zao. Na kwa maana hiyo tunarahisisha malipo, lakini pia tunamfanya yule mkulima anakuwa na tunamtengenezea security, usalama wa fedha zake ambazo anakuwa nazo. Lakini kwenye makubaliano haya, hii sio mara ya kwanza, kwa maana hii tuna renew. Mara ya kwanza tulifanya miaka miwili iliyopita ambayo imeisha sasa, na sasa tunaanza makubaliano mapya. Tumeongeza na maeneo mengine ya ushirikiano. Kwa mfano, sisi kama tume tuna jukumu pia la usimamizi. Kwenye jukumu la usimamizi tunahitaji maafisa ushirika wetu wawe na vitendea kazi ambavyo kwa mfano tumekuwa tukiwapa pikipiki, magari, tukiwapa computers kwa sababu tumekwenda kwenye mfumo wa kidijitali. Lakini pia tunahitaji sasa maafisa wetu waweze kuwa na mawasiliano ya uhakika. Kwa mfano, ukiwa unasajili chama cha ushirika kupitia mfumo wa Move ambao tumeshauanzisha saizi, lazima upate uwe na matumizi ya internet. Sasa matumizi ya internet manake kuipata wakati mwingine kwenye maeneo ya vijiji sio rahisi. Kwa hiyo tunapokuwa tumeshirikiana na wenzetu kama hawa, wanatupa package za internet na mawasiliano mengine ambayo sasa inarahisisha utendaji kazi wa maafisa ushirika. Kwa hiyo tumepanua wigo wa ushirikiano huu. Sasa ndio maana tumesema kwamba Maafisa wetu ushirika walioko kwenye level za wilaya, maafisa tunasema rais wa mikoa, wote kwa pamoja tutashirikiana na Tigo kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa wakulima na hasa wakulima wa mazao yale ambayo yanauzwa kwa mfumo wa pamoja wa ushirika.